Ndugu waandishi wa habari, kwa jina mimi naitwa Paulo Majige, ni mwenyekiti wa walemavu waendesha bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaita hapa kwa sababu nyinyi ni kioo cha jamii, lakini vile vile nyinyi ni muhimili wa nne katika masuala ya habari. Tumewaita hapa kwa jambo moja kuu muhimu, jambo ambalo linaendelea kwenye vyombo vya habari mbalimbali, kwa maana ya maandamano ambayo tunaona yanaonekana kupewa kipaumbele katika kwa watu fulani fulani. Haya mambo haya yanavyotokea, sisi kama walemavu waendesha bajaji mkoa wa Dar es Salaam kwanza hatuyaungi mkono, kwa sababu haya mambo sisi tulishayaona tukiwa wahanga sisi wenyewe, kwa maana ya kimazingira tulishajaribu kudai haki zetu kwa maandamano, kwa fujo, na haya maandamano hayakutusaidia, na mwisho wa siku tulivyorudi mezani kwa maana ya makubaliano yalileta tija. Kwa maana hiyo sisi serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye amiri jeshi mkuu, tunaamini kabisa kila kitu kinawezekana. Tunaamini kwamba majadiliano na kila namna ya mambo ambayo yanarudi mezani kwa maana ya maongezi yanawezekana. Na sisi kama waandishi wa habari, kama mnavyojua, sisi ni watu wenye ulemavu. Waandamanaji wanapoanza mambo yao ya kuandamana, maandamano kwa ujumla hayanaga elimu, na waandamanaji hawapewi elimu na mtu yoyote. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwa namna yake kwa ajili ya kuandamana, na anapokuja kuandamana anakuja kwa akili yake ambayo anaijua mwenyewe. Kwa maana hiyo sisi kama walemavu muda mwingine tunaona tunaingiwa hofu kwamba inaweza likatokea la kutokea, nchi ikaingia machafuko, na mwisho wa siku waathirika namba moja tunakuwa pia na sisi tumo. Haya maandamano tunayapinga kwa namna yoyote. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndiye tumemkabidhi ulinzi wa nchi yetu, na yeye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Tunamuomba sana rais kwamba asimamie haya maandamano kwanza yasiwepo, lakini pamoja na kuto kuwepo, hawa watu ambao wameanzisha hii kampeni ya maandamano, hebu warudi mezani ili kusudi kila kitu kitatuliwe mezani, kwa sababu linapokuja kutokea yawezekana wao wenyewe wasiwepo, na sisi ambao hatuna baba wala mama wala hatuna msaada mkubwa katika kibajeti tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo kimsingi, kama rais wetu ambaye tunamwamini, mama yetu Chifu Hangaya, tunaomba chonde chonde mipaka ya nchi yetu isije ikaingiliwa na watu, kwa maana ya kuonekana kwamba kuna watu ambao wanakuja wanaanzisha ndani, afu mwisho wa siku kuna wengine nje wakaja kuingia kwa mambo yao kuja kuchafua nchi yetu. Kwa maana hiyo sisi hatuungi mkono kama watu wenye ulemavu, ingawa hatuingilii uhuru wa mtu mmoja mmoja, lakini kwa maana ya uzalishaji wetu na maisha yetu ya kila siku tunategemea tutoke kila siku ndipo tuingize. Linapoharibika abiria hapatikani, lakini na sisi wenyewe tunaendesha vyombo vya watu. Hawa watu hawatokubali tena kutupa vyombo vyao, wanajua kabisa huku unakoenda kuhangaika huko bado chombo chake hakina usalama. Kwa hiyo mwisho wa siku waathirika namba moja tutakuwa ni sisi. Lakini tukirudi nyuma kidogo, tulikuwa wahanga siku za nyuma hapo kwamba asilimia kubwa ya walemavu walikuwa ni ombaomba mitaani. Ilishindikana kabisa kwamba walemavu hawa vyama vya siasa hivi kuja kutupa hata hiyo misaada, mikopo ya namna mbalimbali, lakini mwisho wa siku kama serikali imeingia namna fulani ya kuweza kutuona na kutupa fursa hii tuliyokuwa nayo, basi hii ndiyo ajira yetu. Kwa hiyo sisi hatutaki mtu yoyote aje alete lapsha yoyote ya kusababisha ajira yetu ipotee na tubaki tena kwenye mahangaiko. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ya pekee.
Kwa jina naitwa Salehe Awadhi Salehe, ambaye ni mzee wa baraza la walemavu waendesha bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Rai yangu kubwa ni kwamba kama alivyotangulia kuongea kiongozi wetu na waliotangulia mbele yangu, ombi kubwa na waomba walemavu wenzangu na naiomba serikali, inapotokea masuala ya maandamano kama haya, waathirika wakubwa wanaeleweka, walemavu, kina mama na watoto.
Ndio wanaoathirika sana. Hivyo basi, naomba wale wote wanaoandaa maandamano haya wakae chini kwanza, wafikirie watu wa aina hizo tatu watakuwa katika hali gani pale watakapokuwa wameliandaa jambo lao na kulitekeleza. La pili, tunaomba serikali, kinga ni bora kuliko kuzuia. Serikali jitahidi kwa njia zake zote kukaa nao hawa mabwana ili kuweza kuzungumza nao na kujua nini wanachokitaka na kama serikali ijue namna gani inaweza kutatua matatizo yao. Tunaomba, mimi kama mzee siko peke yangu, tuko wengi katika walemavu waendesha bajaji wazee. Hivyo basi, kwa niaba ya wazee wenzangu na kwa niaba ya walemavu wenzangu, tunawaomba wale wote wanaokusudia kufanya jambo hili wakae na serikali, kwani serikali ndio kila kitu. Hakuna jambo lolote linaweza kwenda bila serikali. Na vile vile tunamuomba mama ajitahidi kukaa nao hawa ili kuepusha madhara yanaweza kutukuta sisi kama walemavu. Bila ya hivyo, sina shaka tatizo litakalokuja kutokea sisi tutamlilia yeye mama, kwa nini kujitahidi kulitatua hili na hatimaye kutuweka sawa katika mazingira mazuri. Hivyo tunawaomba waandishi wa habari na wote ambao wanahusika na hizi taarifa watufikishie hizi taarifa zetu kwa wanaohusika kwamba sisi hatuko pamoja katika hilo, kwa sababu hali zetu tutakapoingia humo ni kutafuta njia za kuongeza ulemavu, kuongeza njaa na matatizo ambayo tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Shukrani. Malizia hapa. Ngoja.
Mama, mama.
Mama Samia. Roe nitakupiga mwanangu. Kukunja yangu. Fanya nguvu nitakudunda baba.
Naitwa Rukia Salumu Haji, ni mjumbe na ni dereva waendesha bajaji hapa mkoa wa Dar es Salaam. Ni mwanamke dereva pia. Mimi naunga mkono kwa wao ambao wametangulia. Yanapotokea maandamano, kwa sisi wanawake, watoto na watu wenye ulemavu ndio wa kwanza kuathirika. Sasa isije ikatokea kwamba jamii ikashawishika, sisi wanawake madereva pia na wanawake ambao wa pembeni wakashawishika kwamba maana sisi wanawake ndio wepesi sana kushawishika, nitakununulia kanga, nitakununulia hichi, nitakuweka sehemu nzuri, umeona? Lakini sasa itakapotokea hapo, ina maana hata hayo maandamano yatakavyoanza, walemavu wengi wataongezeka, na hiyo jamii ambayo iko pembeni pia itaongezeka kuja hapa kwamba wamevunjika vunjika miguu. Mwisho wa siku walemavu tunakuwa wengi, serikali sasa inapata jukumu kubwa la kuwahudumia watu wenye ulemavu, ina maana lishakuwa kubwa. Hao waliokuwa nao sasa hivi nanga inapaa. Kwa hiyo hao tuliokuwepo kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyotutolea, sasa wasiongezeke kwa sababu ya mtu mmoja. Uchaguzi wa mwaka na 20 walishawishika watu waende kwenye maandamano, kilichowakuta wale wenyewe wako majumbani kwao, wao waliofuata nani, waliofuata mkumbo wakavunjika vunjika, familia yao ikateketea. Kwa hiyo mimi naiomba jamii, hata asiyekuwa mlemavu asiungane na hili janga la maandamano. Jamani, sisi Watanzania hatuwezi vita, tusije tukaongeza mambo mengine. Asante.
Kwa majina naitwa Omari Hussein Dala au kwa hapa Felo naita Dr. Dara. Kiukweli hili swala la maandamano binafsi mimi siwezi kuunga mkono hata mara moja. Kwa sababu sisi ni walemavu kwanza la kwanza. Na mlemavu ndo mtu wa kwanza kabisa kuathirika pindi tatizo lolote linapotokea. Mlemavu anapoandamana mlemavu, mwisho wa siku yeye anakuwa anaathirika kwa namna moja namna nyingine. Hususan hasa utakuta mwingine ana familia inamtegemea, anaendesha bajaji za hesabu, mwisho wa siku anakuwa kakaa tu. Kwa hiyo mimi naomba ombi langu serikali, tunaomba muingilie sana swala hili, mkae nao sawa watu, ili tusiingie kwenye matatizo yasiyokuwa ya lazima. Hapa tupo sisi walemavu, nanga inapaa, maisha yenyewe yashakuwa magumu. Sasa tukishaingia huko, maana yake tutajiingizia matatizo mengi yani kwa kweli. Kwa hiyo naomba serikali isupport swala hili, yani kwamba wakae nao chini kwa pamoja wayazungumze ili swala liishe. Langu ni hilo tu.
Kama jina ninaitwa Alhaji Abdallah Musa. Ni naibu mwenyekiti wa chama cha walemavu mkoa wa Dar es Salaam upande wa ulinzi. Mimi rai yangu kwa wanachama wenzangu, asije mtu yoyote Kiumbe chochote kikatulaghai kupitia haya maandamano yatakayofanyika hiyo siku. Kutulaghai kwa aina mbalimbali. Kwanza, katika kutukodi kuwafanyisha katika maandamano yao, pia tusingiwe na hiyo tamaa. Pili, wasije wakatoa pesa wakasema kwamba tunalaghai walemavu na wao wawepo katika maandamano haya. Mimi nawasihi walemavu wenzangu tusikubali. Ya kwangu alikuwa ni hayo. Nashukuru sana.
Ya, kwa jina naitwa kama Ibrahim Kombo, wananijua kama Chiba wa Town. Mimi kama kiongozi pia hapa feri katika eneo la ulinzi, naongezea tu kusema kama ndugu yangu alivyosema kwamba hamna mtu yoyote ambaye atashawishika kufanya hicho kitu. Sisi wote tupo hapa, tupo ni wamoja na letu ni moja. Kwa hiyo hamna mtu yoyote atashawishi sijui weka bango hili tufanye hivi, maana ndio inatokea hiyo, wanatukodi, anakuwa anakulagai bwana, naweza nikaeka bango hivi tufanye biashara hii hii, unajua kwamba uweke nyuma lionekane hivyo. Hamna mtu ambaye atafanya hicho kitu.